Kuambia kina mama wenzangu, kina dada wenzangu kwamba wewe angalia unachokipenda moyoni, then kifanye, utaona miujiza kwa kweli. Ukifanye kwa moyo wote, usisubiri mpaka watu wakusifia wakwambie unaweza. Wewe kifanye, elekeza nguvu yako yote pale, akili yako, moyo wako na mapenzi yako pale, utaona matokeo chanya mengi sana. Mimi kwa kweli hii shughuli ya maua imenikutanisha na watu wengi sana. Imenifanya nimejulikana na watu wengi sana. Naweza nikaingia sehemu watu wananiita Upendo Florist. Hey, nasema mtu huyu au Upendo, nasema mtu amenijua wapi? Ananiambia mimi ni followers wako au mimi ni mteja wako. Kitu chochote ambacho unajiona uko vizuri na unakipenda, yani ile tuseme ni kipaji ulichozaliwa nacho, haijalishi umekisomea au nini, kwa sababu kipaji hakisomewi. Umeona, ni kitu ambacho mtu anacho ndani yake. Basi wewe kianze. Mwanzo unaweza ukawa mgumu, sio kwamba mimi nilivyoanza, yani kwamba safari yangu ilikuwa imenyooka haina mabonde na milima. Hapana, vikwazo vilikuwepo. Yani changamoto zilikuwepo na ni nyingi, si chache, lakini hutakiwi kukata tamaa. Wewe unasonga mbele, unaendelea. Itafika tu wakati watu watakuelewa kwamba wewe hiki unachokifanya ni kitu gani, na basi utafahamika pote.